Tuko na vijana ambao walifanya kazi katika mjengo huu. Hawa vijana hawakukuwa na experience yoyote, hawakuwa mafundi, lakini kwa sababu ya kufanya kazi hapa sasa wamekuwa mafundi kamili. Hawa vijana sasa tumewafanyia mtihani na sasa wamethibitishwa ya kwamba wao ni fundi kamili, na sababu hiyo tunawapatia certificate kupitia kwa ile program ya recognition of prior learning. Wapi hawa mafundi ambao walianza hapa wakiwa watu ya mkono, lakini leo wao ni mafundi? Where are they? Akuje hapa. Very good. Very good. Haya, waziri atasema
Vested in me and in accordance with the provision of Section 34G of the Industrial Training Act, Cap 237, I hereby award you a certificate of competency in your respective trade areas to execute and serve in all that appertains to your qualifications. And so I'll read the names as they pick the certificates. The first person is Florence Wavina Mbithi, a steel fixer, grade 3.
Florence, now you have a certificate. Sasa anaweza kwenda kwa mjengo ingine na hii certificate yake na atapata kazi afanye pale, kwa sababu sasa amethibitishwa kwamba ako na ujuzi. Congratulations.
The second one is Mumo Waswa, plumber pipe fitter, competent.
Haya, huyu pia sasa pia Bwana Mumo sasa amethibitishwa kwamba yeye ni plumber. Asante sana my friend, uko na certificate.
Geoffrey Kioko Mbithi, the grade 3 mason, competent.
Haya,
Nikafanya mtihani nao napata cheti yangu.
umesikia? Huyu mrembo anaitwa Dorcas Kamene. Si mnaona saa zingine mnafikiri kina mama ati wako namna hii. Sasa huyu mama alikuja hapa akiwa mtu ya mkono, akajifunza mpaka akapata skill. Leo anatapata certificate kutoka State Department of Labor and National Industrial Training Authority, NITA, kwamba yeye ako na ujuzi kama steel fixer. Pigeni makofi.
The last one is today is Patrick Wambua, formwork.
Patrick Wambua, uliingia hapa namna gani? Hebu niambie story yako.
Oh, niliingia hapa nikiwa kama mtu wa mkono wa carpentry na nikaendelea na hiyo mjengo yote, nikakuwa na fundi akanifunza, sasa hii najua.
Umepata skill?
Nimepata skills, nimefanya mtihani,
Umefanya mtihani? Ulifanyishwa mtihani na nani?
nilifanyishwa mtihani na hao walimu wangu wa NITA.
Ehe. Na wamethibitisha kwamba you have the skill.
Yes.
Very good.
Haya.
Haya, pongezi sana. Wapi makofi ya huyu muungwana? Na mimi nataka vijana msikize vizuri, ngojea hapa muungwana. Tuko na nafasi kama ile huyu muungwana Bwana Patrick, vile Patrick alipata nafasi ya kujifunza kwa ile program yetu ya Nyota, tuko na nafasi ya vijana 20,000 wengine ambao tunataka tuwapatie certificate vile tumepatia certificate huyu muungwana through recognition of prior learning.
Patrick.
So mimi nataka niulize wale vijana wengine tuanze kujipanga vile Patrick alijipanga. Asante sana Patrick.
Sasa wafungue Mheshimiwa Rais, ya kwanza ni ya Faith Mweni Kioki, who is right there. Faith Mweni Kioki apewe funguo yake na tumpigie makofi Faith. Ako na nyumba sasa, pende msipende, amepata boma yake. Haya, wa pili, Excellency Alfred Makori Moneri is a boda rider na amepata nyumba.
Unajua watu walikuwa wananiuliza hawa watu wako wa bodaboda utawapanga namna gani? Sasa huyu jamaa ni wa bodaboda, yeye sasa ni home owner ama namna gani? Mpigeni makofi huyu Makori. Asante sana Bwana Makori.
The next one, Your Excellency, is Mama Mboga Mary Neema Kalo.
Haya, mpigeni Mary Neema Kaloka.
Kaloki. Mama Mboga anauza mboga kila siku na amepata nyumba. Next, Your Excellency. Son.
Nafanya kazi ya ushonaji. I'm a tailor.
You're a tailor. Na sasa wewe ni home owner. Ulikuwa unafikiria kweli ingewezekana mtu tailor kuown nyumba dunia hii? Eh?
Hapana.
Eh.
Yeah.
Lakini sasa imewezekana ama haiwezekana?
Inawezekana.
Very good. Pigeni makofi. Thank you very much.
Excellency is Bernard Chalo, who is a retired civil servant.
Very good. Chalo.
Retired civil servant.
Very good, Bwana Chalo. Sasa nikuulize Chalo, hii nyumba umepata saa hizi ukiwa retired ni kwa sababu ulikosa nafasi ya kuown nyumba ukiwa unafanya kazi, ndio? Hii kitu imechelewa. Eh?
Asante. Asante sana, nafurahia sana sababu yes.
Lakini kama ungepata hii nyumba ukiwa bado unafanya kazi zingekuwa vyema.
Ingenisaidia sana wakati hiyo.
Imechelewa miaka nyingi. Ungeanza mapema. Sasa kuna wengine wanasema tungoje ngoje.
Na nikipewa nafasi ingine nitatafuta pia.
Haya, asante sana. Haya, tuwapigie makofi. Tuwe tunawapenda. Thank you very much.